Kale katoto kananidai. Kwa hiyo sasa akaja tarajia kanikuta hapa. Twende ndani tukaongee.
Nini?
Ndani tukaongee.
Yaani baada ya kumkosa umemfuata huko, sio?
Hapana baby. Hem, twende ndani tukazungumze mke wangu.
Wewe. Tena koma kuniita mimi mkeo, mnafiki mkubwa wewe.
Jarufu,
Niambie ndugu yangu.
mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, kwa maana wewe ndio rafiki yangu wa pekee naweza nikakueleza siri zangu.
Kabisa kabisa.
Mi kuna kitu kinaniumiza sana moyoni. Wakati watu wanafikiria maisha yao ya baadaye yaweje, mimi nilikaa na kufikiria ni mwanamke gani wa kuweza kuwa naye katika maisha yangu. Kuna mwanamke nampenda sana kutoka moyoni.
Sasa hiyo jambo si la kawaida tu kaka. Eh? Mwite, kaa naye chini mueleze hisia zako. Shida iko wapi?
Sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Nimejaribu kumweleza mara wa kadha wa kadha, lakini ameshindwa kunielewa.
Ah. Kaka, unaniangusha kaka. Uwazifa wote ambao ulikopo nao wewe, mwanamke gani ambaye anaweza kapindua? Eh? Hebu tumia uwazifa wako. Eh? Pesa unayo, magari unayo, majumba mazuri unayo, ofisi nzuri unazo. Kitu gani ambacho anaweza akapindua mwanamke hapo? Eh?
Jarufu, pesa sio kila kitu katika mapenzi. Hata mimi nashangaa kunikataa mimi, hicho nachokifikiria hata mimi nilikifikiria. Lakini ni mtu ambaye amekataa katu katu pamoja na wazifa wangu, lakini ameshindwa kunielewa.
Du! Hivi kweli dunia ya leo kwa wanawake kama hao wapo?
Hata mimi mwenyewe nashangaa.
Ah, hamna. Utakuwa kuna kitu umekosea. Hakuna binti yote anaweza akapindua mbele ya pesa. Pesa ndo kila kitu katika maisha ya leo. Unajua nini bro? Utakuwa kuna tekniki fulani hivi ambazo unazikosea. Mtoto mzuri hautakiwi kuenda kwa pupa. Sawa, unaenda kwa slow slow slow. Anakuelewa tu mwisho wa siku. Unaweza kuleta vijifti hivi vya maua maua, kidogo mara unampa kazadi fulani, kazadi fulani anamsahau hata mtu alikopo naye huko anakukubali wewe. Kirahisi tu.
Ni kweli unachokisema. Na mimi kila anavyozidi kunikatalia ndo nazidi kumpenda, nazidi kumweka moyoni. Nitahakikisha nafanya kila njia ili niweze kuwa naye. Hakuna kitakachonishinda, hakuna.
Hilo ndo jambo la msingi. Jitahidi mdogo mdogo ndio mwendo. Utampata tu mwisho wa siku. Usikate tamaa.
Anapiga fuko la hela teke. Nitalifanyia kazi swala lako.
Sawa kaka.
Nitahakikisha namdhibiti.
Atakukubalia tu mdogo mdogo ndio mwendo.
Sawa, tutaonana baadaye.
Poa poa.
Sijishangai eti kusemwa sipendi, labda chanzo shilingi, mbona hata wenye pesa nao wanatendwa. Sijitetei, labda tuseme vingi, wenda sina bahati, mbona wenye nyota nao wanatendwa. Kuanguka ndo kuinuka, siwezi rudia makosa yaloupoza moyo wangu. Walishasema penzi uvumilivu, mbona nishavumilia sana, hayavumiliki, haya. Wakasema penzi pesa, mbona nishazitoa sana, ila sivumiliki, oh, sivumiliki. Hisia zinapoza mwili, moyo naona matamanio, natamani kupendwa mwenzenu, presha juu, moyo naweza vingi, nikipenda tu ndo vinaanza vigingi, mwenzenu mimi napumzika kupenda, siuchoshe moyo, napumzika kupenda, tulie.
Maji yatokanayo na machozi huusafisha na kuutakatisha moyo wenye maumivu. Hivyo ukipata nafasi ya kulia, lia.
Mapenzi yamekuwa ni somo gumu sana ambalo wengi wetu tumekuwa tukifeli. Lakini sio kosa. Una nafasi ya kujaribu mara kwa mara, japo yanaumiza, lakini jaribu. Nyakati hazifanani. Kuna siku za kulia na kuna siku za kucheka. Ukipata nafasi ya kucheka, cheka, maana kuna wakati wa kulia, utalia. Nahisi unavyojisikia ndani ya moyo wako. Inaumiza kugombana mara kwa mara na mtu ambaye ulikuwa ukitarajia atakupa faraja.
Sijui kwa nini, sijui nakosea wapi. Kila nikitafuta nilipokosea sipaoni.
Kila mmoja huwa haoni makosa yake mpaka pale atakapokuwa tayari kuambiwa. Sisemi kuwa umekosea ama pana makosa, hata yeye pia anahisi wewe umekosea.
Angesema basi, angesema nilipomkosea, angesema basi ninapomkosea. Kiukweli haya maisha yananichosha, sijui hata nifanyaje.
Kuna milima na tambarare katika mapenzi, ila maamuzi ni yako kuchagua kupandisha milima ama kupita tambarare. Inatosha, acha kulia sasa, kama moyo wako ushatakasika.
Asante Kabila,
Sasa asante nini hapo?
maneno yako yamenipa faraja kwa kiasi chake.
Sawa.
Vipi, mbona umesimama? Umechoka?
Hapana.
No, kama umechoka niambie tu request Bolt. Unajua sikutaka kutoka na gari kwa sababu nitaka tutembee tembee na kufanyisha mazoezi. Na isitoshe mazingira yenyewe ambayo tumekuja huku sio rafiki kabisa kupita na gari.
Ni kweli, hata mimi mwenyewe napenda sana kufanya mazoezi, napenda sana kutembea, na ndio maana mpaka sasa hivi bado sijachoka, natamani tuendelee kutembea hivi hivi.
Nilifikiri utakuwa umechoka. Sasa kipi kilichofanya tusimame?
Unajua Lisa, hali unayopitia kwa sasa hata mimi ishawahi nikuta. Unahitaji faraja kwa sana, unahitaji mtu kukuliwaza. Ndio maana najitahidi sana nichukue nafasi hiyo kukuliwaza wewe. Hali kama hiyo watu wengi wanaipitiaga, wanaweza wakafanya maamuzi ambayo sio kwa sahihi. Sometimes wengine inasababishaga magonjwa kabisa, magonjwa hatari kama vile sukari pamoja na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo natamani sana mind yako ikae vizuri, akili yako irefresh ikae vizuri. Ndio maana natamani tuendelee na safari yetu huku tukipiga story mbili tatu. Nafikiri utakuwa sawa mama.
Asante sana Kabila. Unajua wewe ni kijana tofauti sana. Sikutegemea kama unaweza kunijali hivyo. Nashukuru.
Shukrani mimi ndo naipaswa kuitoa, kwa sababu wema ulionifanyia ni mkubwa kuliko hata mimi ninavyofanya hivi.
Lisa, wewe ni mwanamke wa pekee sana katika hii dunia. Na hakika umebarikiwa. Una roho ya kipekee sana. Laiti kama kwenye dunia hii kungekuwa na watu wenye moyo kama wewe, nadhani dunia ingegeuka kama pepo. Lakini sina cha kukulipa Lisa, zaidi kusema asante sana.
Wala haina haja ya kunishukuru hivyo. Wa kupaswa kushukuriwa ni Mungu, kwa sababu yeye ndo sababu ya sisi kukutana, yeye ndo sababu ya kila kitu ambacho kimetokea sasa hivi. Kwa hiyo tumshukuru yeye na maisha mengine yaendelee. Sawa? Sawa basi. Twende tukatafute sehemu nzuri tupate angalau chakula, nikununulie na baadhi ya vitu kama zawadi, alafu turudi nyumbani.
Unadhani na njaa basi?
Basi twende kupata hata juice.
Sijisikii kupata chochote kwa kweli.
Hebu acha hiyo tabia yako bana, mimi sipendi.
Nisikufiche.
Twende huko. Taratibu, taratibu.
Sijishangai eti kusemwa sipendi, labda chanzo shilingi.
Shemeji, mimi unisamehe kwa kuchukua muda wako, lakini ninachohitaji mimi uende ukaongee na Lisa, uniombee msamaha. Mimi bado nampenda, najua nimemkosea, nimemtendea kosa kubwa sana. Ananipa kila kitu, lakini nimemsaliti na mwanamke ambaye hata hafai.
Hivi unakielewa unachokiongea wewe?
Ndiyo maana niko hapa nazungumza na wewe. Nimemtendea kosa kubwa sana, kwa kila kitu ananifanyia, lakini bado nimemsaliti. Tena nimemsaliti na mwanamke ambaye haendani naye kabisa, lakini mimi nampenda yeye. Alafu najua mimi yale mabonge sio vitu vyangu, mimi vitu vyangu ni kama yeye, ila tamaa tu. Alafu unajua Tom ndo alinilazimisha
Vile una taibu. Eti unaongea tu yani hivi unajielewa kweli wewe? Wewe. Yaani mwanamke anakulisha, anakuvalisha, unaishi kwake na bado unaendelea kumcheat kweli?
na wewe. Sasa hapo kwenye kuwa binadamu ndo sasa nataka kuwa binadamu. Nataka nimpende yeye, sitaki kumpenda mwanamke mwingine. Nataka nibaki na yeye tu. Nenda kaniombee msamaha. Unajua kiukweli, tangu nimekaa mbali naye, tangu nimeondoka, tangu nimetenda hili kosa, yani naona viungo vyangu vyote havifanyi kazi tena.
Sasa nisikilize. Sina muda wa kumfikishia taarifa hizo Lisa kwa ujinga wako unaozungumza hapa.
Kama na ghafla hivyo nawe naye unabadilika. Wewe basi ulikuwa upande wangu.
Upande gani? Sikiliza, hawezi kukusamehe. Kwa hili nasimama kidete, hawezi kukusamehe Nyuki.
Na mimi nakuhakikishia nitasimama kidete paka anisamee. Tuone kidete yako na yangu ipi itashinda.
Kwanza walipotezea muda.
Wewe Maya. Mtu chenyewe kifupi tu anakipotezea muda. Wafupi nao wanapotezewa muda.
Kusemwa sipendi, labda chanzo shilingi. Mbona hata wenye pesa nao wanatendwa. Sijitetei, labda tuseme vingi, wenda sina bahati. Mbona wenye nyota nao wanatendwa. Kuanguka ndo kuinuka, siwezi rudia makosa yaloupoza moyo wangu. Walishasema penzi uvumilivu, mbona nishavumilia sana, hayavumiliki.
Pole na uchovu, nimekuzurulisha mwenyewe.
Asante, wala hata sijachoka.
Unajua nimefanya hivi leo ili kidogo uchangamke, uzoe mazingira tofauti tofauti. Sio kila muda uko ndani tu. Muda mwingine hii hali inaweza ikapelekea ukaondoa ukawa unajiona kama vile mfungwa, yaani mimi kwa sehemu sitaki kutoka, afu mimi sitaki kufeel hivyo. Umeenjoy lakini au hujapenda?
Ni zaidi ya kuenjoy na ni zaidi ya kupenda. Kwa kweli nashukuru sana. Wewe ni mtu wa kipekee sana. Sikuwahi kufikiria kwamba atakuja kutokea mtu kama wewe, hunijui, unanithamini tu hivi hivi.
Na kunipa matunzo kama hayo unayonipa. Sikuwahi kufikiria. Nikushukuru sana, sina cha kukulipa ila Mungu atakulipa.
Amina, usijali. Kutoa ni moyo Kabila.
Kwa kweli na amani sana kuwa kwako hapa. Na amani sana.
Karibu, kuwa free kwa chochote utakachokihitaji. Njaa itakuwa imeshaanza kuuma, si ndio?
Sio sana.
Naelewa. Ngoja nikutayarishie chakula basi chap chap. Ungeenda tu kujimwagia kwa wait, ngoja uanze kula kwanza. Sawa?
Sawa.
Shogangu, umependeza hivyo, ulikuwa out nini?
Amna, ndo narudi. Unajua leo siku nzima nilitoka na Kabila. Tulikuwa tunanyosha nyosha miguu. Ndio muda sio mrefu tunaingia, nataka niandae chakula ndo unanipigia simu.
Wewe na kipofu wako tena. Mko pamoja pamoja yani.
Mbona kama umefika mbali dada?
Kivipi?
Hem, niache. Mimi siko huko dada. Umeenda mbali sana, huko spidi.
Hapana, siuelewi wewe na kipofu wako. Au unampenda?
Hem, niheshimu bana wewe. Wewe.
Ah, kia Mungu. Kwanza tuachane nayo. Nimekutana na nyuki. Nyuki nakwambia anajieleza. Nyuki amechanganyikiwa. Hana pa kuingia, hana pa kutokea. Nakwambia, shemeji, naomba uniombe msamaha kwa Lisa. Sijui. Nikamwambia wewe baba, wewe koma, wewe koma. Nikamwambia ulichomfanyia rafiki yangu nadhani kijaniumiza. Kimeniumiza haswa. Nikamchamba pale, nakwambia akaondoka pale ana aibu. Nikamwambia kuanzia leo usije ukarudia tena kuniambia mambo ya Lisa. Sasa kakutema mwenyewe, afu sasa hivi tena nataka kukurudia.
Unajua mwanaume ni mpumbavu sana. Alafu ameshaniona mimi ni mjinga, ameshagundua mimi ni dhaifu kwake.
Ndio.
Kwa hiyo anataka kunipeleka anavyotaka yeye. Kwa sasa hivi mimi nimeamua kumwacha tu na maisha yake, afanye anachojisikia yeye. Nimeamua kufuata njia yangu tu. Mapenzi nimeona atakuja aniue, siyawezi.
Yaani unajua kuna wanaume wengine hawajitambui kabisa. Kama yule mwanaume alikuwa anakosa kitu gani kwako? Ulikuwa unamlisha, analala bure, anavaa nguo, unampa hela wewe. Hivi unajua kuna watu wengine wanapata fursa lakini hawawezi kuzitumia.
Sijui huenda labda angekuwa simridhishi. Unajua mapenzi yanataka vitu vingi. Alafu mwenzangu na mimi labda nikawa simpi anavyovihitaji. Kwa yani family life waende na mimi aniache nibaki na maisha yangu. Sitaki kusikia habari zake tena. Hata siku nyingine akikuja kukufuata kukwambia chochote kunihusu mimi, wewe usije kunifikishia kabisa, maana utakuwa kama unatonesha kidonda. Maana hapa tena ushanipiga ganzi. Wewe mpotezea, achana naye. Mimi sasa hivi nataka nianze ukurasa mpya. Unajua simuhitaji. Ninavyosema simuhitaji na maanisha.
Kama sio Lisa naye kujua wewe. Yaani ulivyokuwa unampenda yule bwana. Nilikuwa nachukia na kasirika, li mwanaume gani linalelewa na bado linakutesa?
Wewe acha tu ndugu yangu. Kwa hili unajua kanipiga tukio zito, kanipiga tukio sijawahi kutegemea kwenye maisha yangu hili.
Haya,
Sitakuja kulisahau mpaka nakufa.
yaani bora hata ningekuwa sijayaona kwa macho yangu namuona yule yupo na mwanamke mwingine.
Alafu kinachoniuma zaidi, si bora basi angeniambia bana, mimi napenda watu wenye mizigo, mashallah. Napenda minyama nyama. Mimi ningekula Maya, yani ningekula, ningeenda jimu, ningejitanua. Kaniaibisha yule baba. Kwanza naomba tusimuongelee, tuachane nayo. Kama una story nyingine tuongee.
Hapana shoga yangu, mimi sina story yoyote ile, nikuja tu kukufikishia habari. Kwanza na mishemishe zangu nataka nikazifanye.
Mimi mwenyewe ushanipa stress hapa, ngoja nikapiga piga kwanza story na Kabila ni refresh. Alafu yes, nimekumbuka. Kuna kitu kimoja unajua sasa hivi kinaendelea ofisini.
Kitu gani?
Una kifua?
Ninacho.
Bosi ananitaka.
Ila sasa hivi nazidi kukua tu, nazidi kunawiri siku hadi siku. Na juzi tu nimetoka kupiga tukio. Na yeye yuko speed. Yuko tayari kunipa chochote ninachokitaka ili mradi tu niwe naye. Dada nachoka. Na hivi sasa hivi nimetoka kupiga matukio mazito mazito. Tena niingie kwenye mapenzi ghafla ghafla. Wanataka kuniua wanaume sio bure.
Shoga yangu, hapo ndo pa kujitanua. Lisa, jitanue. Muda wako huu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba toka naye, kuwa naye kimahusiano dada. Unafeli wapi Lisa? Hii ni kauli yangu ya mwisho. Yule baba kuwa naye kimahusiano.
Maya, mbona unionee huruma wewe? Ni juzi nimetoka kuachwa. Leo niingie kwenye mahusiano tena na bosi.
Ona, yule alikuwa ni kisebengo tu yule. Sasa hivi wanakutaka watu wa maana.
Hapana, nahitaji kujipa muda kwanza, moyo wangu utulie. Hichi kidonda alichoniachia nyuki kwanza kipoe. Alafu nitajua nini cha kufanya. Lakini kurupuka tena niingie kwenye mapenzi hapo hapo kwa pupa.
Nisikilize. Mwanamke kukaa single ni dakika hizo 5. Unanielewa vizuri? Afu yule ni mwanaume mwenye hela, rafiki yangu. Lisa, tumia akili yako. Eh?
Afu Maya, ujue ni msomi sana. Ila una tabia za Kiswahili Swahili sasa hivi. Ni nini kimeanza kukuharibu? Mbona mimi sijakuzoea hivyo?
Yaani wewe ndio unashindwa kukuelewa. Unataka wanaume walee sio wakulee wewe.
Mimi haijalishi namlea au ananilea, ili mradi tu mimi ananipa mapenzi na enjoy na furahi napata amani. Kuhusu swala hivyo ni vitu vidogo vidogo.
Lisa, unanikwaza.
Mimi mko Mswahili sana sasa hivi. Yaani papa hapana.
Moyo kono yapitia ama pito mwisho tafikia. Walishasema penzi uvumilivu, mbona nishavumilia sana, hayavumiliki haya.
Lisa, nashindwa kukuangalia usoni. Sina nguvu ya kuweza kuvumilia kutazama uso wako. Najua nimetenda makosa, tena makosa makubwa sana, lakini natambua makosa niliyoyatenda. Ndio maana nimerudi kwako kuomba msamaha. Mimi ni binadamu, nimekosea, naomba unisamehe. Mara nyingi tunajifunza kutokana na makosa. Kama tungeliyakataa makosa yetu, tusingelijifunza. Naomba unisamehe kwa makosa yote niliyokukosea, kwa kujua, kwa kutokujua. Nisamehe sana. Bado nahitaji nafasi ya kuwa na wewe. Sina tumaini zaidi yako. Hakuna mtu mwingine ambaye amewahi kuweka uangalifu kwangu kama wewe.
Kwa hiyo ulifanya makusudi ukitegemea utakuja kuomba msamaha na utasamehewa.
Mimi ni binadamu, sijakamilika. Nina mapungufu mengi sana. Somo la wewe kunifundisha nini unataka, nini hutaki, ili nisiwe mkosefu tena, ni somo endelevu unalopaswa kunifundisha kila wakati. Umekuwa mwalimu mzuri sana uliye kwa ukinifundishia majibu ya mitihani ya hii dunia pindi ilipokuwa inanikuta. Na ndio maana bado naomba ruksa ya wewe kuendelea kuwa mwalimu wangu niweze kufaulu katika mitihani ya hii dunia. Nakuomba sana.
Lakini kwa nini ulinifanyia hivi Nyuki?
Kwa nini unaumiza moyo wa mwanamke anayekupenda? Kwa hiyo unataka kuniambia ujio wa yule kijana kipofu humu ndani ndio uliutumia kama fursa ya kwenda kwa mwanamke wako?
Hapana, hapana. Wivu, wivu, wivu. Wivu ulikuwa unaniumiza. Unajua nilikuwa naona kabisa yule kijana anaenda kuchukua nafasi yangu kwako. Na mimi sikutaka kuvumilia hilo. Sikutaka kuona mwanaume mwingine anachukua nafasi yangu kwako na mimi nikiwa naona. Unajua jinsi macho yangu yanavyokuangalia wewe, haki ya Mungu sijawahi kumwangalia mtu mwingine vile. Nakupenda wewe. Nataka nibaki na wewe. Siwezi tena kuondoka. Niamini Lisa, wewe ni mwanamke ninayekupenda.
Nitolee uongo wako hapo. Na yule mwanamke wako utamwachia nani?
Sasa unamzungumzia mwanamke mwingine tena hapa? Mimi yule nimeshamwacha, hana nafasi tena kwangu. Unajua tangu nimekaa mbali na wewe, nilivyokuwa najiona nimekosea, nilikuwa najuta sana. Haki nakwambia kweli. Mikono yangu ilizoea kukushika wewe, macho yangu yalizoea kukutazama wewe. Unajua yameshindwa kufuta taswira kabisa ya sura yako kwangu na kupenda Lisa. Niamini mimi.
Niache bana huko.
Hivi unajua mimi sijawahi kutoa chozi kwa sababu ya mwanamke. Umekuwa ni mwanamke wa kwanza kwenye hii dunia. Usinifanyie hivyo.
Taki.
Nakupenda mwenzi.
Taki bana, niache.
Naenda kujiua. Najiua. Unanipenda? Eh? Si ndio? Jamani.